Jana Agosti 12, 2018 katika jimbo la Buyungu mkoani Kigoma kulifanyika uchaguzi wa mbunge katika jimbo hilo baada ya aliyekuwa mbunge kufariki akiwa anapatiwa matibabu jijini Dar es Salaam. Wakati yakisubiriwa matokeo ya uchaguzi, kulitokea majibizano katika mtandao wa Twitter. Majibizano hayo yalikuwa kati ya mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe na mbunge wa Mtama Nape Nnauye pamoja na John Heche wa Tarime. Zitto Kabwe alianza kwa kuandika, CCM Buyungu hawana matokeo. Matokeo yaliyobandikwa vituoni, CCM imepigwa kata 12 kwa 13. Nnauye Nape mmeshindwa, acheni watu wa Buyungu watangaziwe mbunge wao. Acheni kumsumbua mkurugenzi tafadhali. Mmeshindwa, kubalini tusonge mbele kwenda kwenye uchaguzi mwingine. Akaibuka mbunge wa Mtama Nape Nnauye akijibu alichoandika Zitto Kabwe na nukuu, Zitto wajua nakuheshimu sana, huu uongo unaotunga ni kwa faida ya nani? Unajua fika amkuwa site, wagonjwa wenu mliwatelekeza. Freeman kaja siku tatu za mwisho, hivi ni kwa ushindi gani? Heshimuni uamuzi wa Wayungu. Aliandika hivyo mbunge wa Mtama Nape Nnauye. Naye akajibiwa na mbunge wa Tarime John Heche akajibu hivi, kutokuwa saiti maana yake nini? Hii ndiyo imesababisha mpike matokeo. Kuna vituo matokeo yamezidi waliojiandikisha 2014. Hakuna aliyehama, hakuna aliyekuwa na udhuru, hakuna mgonjwa au hata aliyefariki. Vituo vya kupigia kura idadi 450 Buyungu mpaka 483, aliandika John Heche. Hayo ndio yalikuwa majibizano katika mtandao wa Twitter. Kwa story na update kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kupitia ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Millard Ayo underscore, Instagram na Facebook jina ni moja tu, Millard Ayo. Pakua app yetu kama unatumia Android, ingia kwenye Play Store, andika Millard Ayo. Kama unatumia iPhone, ingia kwenye App Store, andika Millard Ayo. Kuwa wa kwanza kuzipata stori zetu pale tu zinapotufikia kwa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.